Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Nimekuja kwenu ndugu zangu, malalamiko ni mengi. Watu wanarogwa, watu wanafungiwa riziki, watu wanatupiwa nuksi, watu wanatupiwa mikosi. Nyumba yako umejenga mwenyewe kwa hela yako, kwa kupambana kwako, lakini mwisho wa siku mtu anakuja na kutupia nuksi, anakutupia mikosi, anakuwekea vitu vibaya kwenye nyumba yako. Jamani, naombeni ndugu zangu, mweke kinga, wekeni kinga kwenye nyumba zenu, weka kinga kwenye nyumba yako, ulinzi wa kwako wewe mwenyewe. Unapoweka kinga kwanza utakuta riziki zako zinakaa. Unapoweka ulinzi utakuta mambo yako yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kuna aina ya kinga ambayo unaweza kuiweka nyumbani kwako ukaishi vizuri kwa amani kabisa. Kwanza kinga ya kwanza ambayo mtu unaweza kuweka nyumbani kwako, siwezi kuzitaja hapa ni kinga gani ambazo tunaweza kukuweka kwenye nyumba yako usipate changamoto. Lakini kama unahitaji kujua ni kinga gani, basi unaweza ukachukua mawasiliano yangu, namba zangu za simu, nikakupa muongozo nini kifanyike. Lakini sasa unaweza ukaweka kinga kwenye nyumba yako. Mtu akija kama ni mchawi, mchawi akija kwenye nyumba yako asubuhi unamkuta, wewe ndo unamwamrisha unataka afanye nini. Mtu unapoweka kinga kwenye nyumba yako, mchawi mawili, aje umkute au akitaka kutua anakuta haoni kitu. Anapokuja kwenye nyumba yako usiku, anakuja kukufanyia vitu vibaya, anakuja kukuroga, anakuja kukuangia usiku. Akija nyumbani kwako haoni kitu. Hiyo ni kinga ambayo inakuwa ni nzuri sana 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 sana. Lakini kuna kinga pia ambaye mchawi akija nyumbani kwako anakuwa hawezi kuondoka. Akitua pale hawezi kuondoka tena. Hiyo ni aina ya kinga pia ni nzuri. Lakini hiyo utawakamata hata watu wako wa karibu. Maana hata kama kwenye ukoo wako kuna wachawi, tukishapiga hiyo zindiko, huyo mchawi akija kwako, ina maana wewe ndo asubuhi ukiamka utamkuta yuko nje amekaa. Wewe ndio una uwezo wa kumwambia nenda, au unaweza kufanya chochote kwa sababu yeye ndo amekufuata kwako na amekufuata kwa ubaya. Ninapozungumza wekeni kinga kwa sababu watoto wenu wanachezewa. Bora akuchezee wewe mtu mzima, lakini unakuta na kuchezea mtoto, mtoto shuleni haelewi, unakuta riziki nyumbani kwako hamna, unashangaa ukiweka pesa zako umeweka hivi, kesho unakuta hamna.
Twende niongee naye au nikija tuongee naye mimi na wewe, sababu lazima tuongee naye.
Riziki zako zinapukutika. Mambo yako hayaendi, lakini ukiangalia kwa sababu nyumba yako hujaweka kinga.
Mimi ndo nataka nitoke nyumbani kwa sababu gari nimeacha hapa Mageto, gari iko hapo.
Kwa hiyo kuna aina ya kinga ni nzuri, unaweza ukaweka kinga nyumbani kwako, mtu akija anakuta kama ni mbaya sasa anakuja anaweza akakuta nyoka, anaweza akaja akakuta simba, lakini vile vile anaweza akaja akakuta bahari.
Tuongee. Ah, poa.
Kama ni mtu wa kawaida amekuja kwa ajili ya kukufanyia ubaya. Lakini kama ni mchawi anakuja anaweza akakuta kitu cha ajabu, au akiingia kwenye nyumba yako anakuwa hawezi kutoka tena. Hizi ni aina ya kinga, lakini kinga hizo pia kunakuwa kunatafutwa miti 14, na hiyo miti 14 inakuwa ni miti mikubwa. Kila kwenye mti mikubwa utakwenda utatafuta mkuyu, utakwenda utatafuta mbuyu, utakwenda utatafuta, kuna mti mmoja unaitwa mdadusi. Huo mti mdadusi ni mti mmoja ambao unautaga porini, lakini mti huo unatoa matunda yake yanakuwaga hayaliwi, lakini mti huo unakuwa una miba. Unapendwa sana kukaliwa na ndege. Huo mti unakuwa katikati ya pori. Kwa hiyo unapopata miti hiyo moja kwa moja unatafuta miti 7 mpaka miti 14, ambapo miti hiyo inapotafutwa ile miti inasagwa kwa sababu ni miti mikubwa. Kuna vingila ambavyo vinachanganywa katika miti hiyo, kisha miti hiyo ukawekewa kinga kwenye nyumba yako. Ndugu yangu, utakuja kuishi kwa amani na furaha. Na mtambue hichi ninachoelekeza hapa ndugu zangu sio uchawi. Kwa watu wengi watasema mama wewe unafanya uchawi au mama unafanya ushirikina. Mtu anayeweza asiyekuwa na elimu ya hivi vitu basi ataona kama anaelekeza ushirikina, lakini hichi ninachokuelekeza ni kitu ambacho ukikifanya basi mambo yako yataenda vizuri, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tumepewa na ni karama ambazo tumepewa. Basi ni vizuri tukaweza kupeana elimu na kujua namna gani unaweza kuondokana na changamoto inayokusumbua. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni.